Rais wa Marekani katika mazungumzo yake na waandishi wa habari kuhusu mzozo kati ya Israel na Palestina amependekeza Wapalestina wanaoishi katika ukanda wa Gaza kuhamishwa kutoka katika eneo hilo na kupelekwa katika mataifa tofauti ya Kiarabu yanayopatikana katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Na mataifa ambayo yametajwa na rais wa Marekani ni Misri na Jordan, ambapo amefahamisha kwamba tayari amekwisha zungumza na mfalme wa Jordan kuhusu suala hilo. Pendekezo hilo rais wa Marekani amelitoa wakati ambapo zoezi la kubadilishana wafungwa na mateka kati ya Palestina na wanamgambo wa Hamas likiendelea, wakati ambapo vilevile inatajwa kwamba Israeli inatuhumu wanamgambo wa kundi la Hamas kuweza kwenda kinyume na makubaliano na kupelekea Israel kusitisha kwa muda zoezi hilo, ambapo vilevile imetajwa kwamba Israel nayo pia inatajwa kwamba imekwenda kinyume na makubaliano kwa kuwa imeendesha mashambulizi katika eneo la Ukingo wa Magharibi, eneo ambalo limetajwa kwamba halikuwa limejumuishwa katika makubaliano haya ya kusitisha mapigano kwa muda ili kuweza kufanikisha zoezi hili la kubadilishana wafungwa na mateka kati ya Israel na wanamgambo wa Palestina. Suala zima hili kuhusu Wapalestina kuondolewa katika ukanda wa Gaza na kupelekwa katika mataifa hayo ya Kiarabu limetajwa kwamba ni kwa ajili ya kuhakikisha zoezi la kuweza kuendesha shughuli nzima ya ujenzi baada ya jeshi la Israel kuendesha mashambulizi makali dhidi ya wanamgambo wa kundi la Hamas na kusababisha uharibifu mkubwa katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Hivyo basi sababu ambazo zimepelekea rais wa Marekani kutoa pendekezo hilo ni kuhakikisha kwamba ujenzi wa eneo hilo la ukanda wa Gaza ambalo muonekano wake ni zaidi ya uwanja wa mapambano. Katika mitandao ya kijamii, pendekezo hilo la rais wa Marekani limepokelewa kwa mitazamo tofauti. Imetajwa kwamba Wapalestina katika ukanda wa Gaza hawana malazi wala makazi kutokana na majumba yao kuweza kuathirika kwa kiasi kikubwa katika mapigano hayo ambayo ni zaidi ya mwaka mmoja, aidha miezi 15, yamepelekea uharibifu mkubwa wa makazi yao. Hivyo basi ni bora kwao kwa muda kuondoka katika eneo hilo ili kurahisisha ujenzi, kwa kuwa Rais Trump ana uzoefu mkubwa kuhusu suala hilo la ujenzi, ni urithi kutoka kwa baba yake. Hivyo basi kuendesha shughuli za ujenzi wakati ambapo Palestina ukiwa katika eneo hilo itakuwa ni vigumu. Hivyo basi amependekeza pendekezo hilo ambalo limepokelewa kwa mtazamo hasi, na utakumbuka kwamba mnamo mwaka 2020 Rais Trump alipendekeza kile ambacho kilitajwa kuwa deal of the century, neno la Kiingereza lenye maana ya kwamba ni mpango wa karne, ambao malengo yake ilikuwa ni kuimarisha aidha kudumisha amani kati ya Israeli na Palestina. Hivyo basi Wapalestina walitakiwa kuondoka katika eneo hilo ili kuhakikisha amani katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Pendekezo hilo lilikemewa kwa kiasi kikubwa na viongozi wa mataifa hayo ambayo yalikuwa yametajwa pia kipindi hicho, ambapo rais wa Misri hakuonesha msimamo kuhusu hilo, vilevile mfalme wa Jordan hakuweza kuzungumza chochote kuhusu hilo, huku katika majukwaa tofauti ambayo hujadili masuala ya kimkakati walifahamisha kwamba pendekezo hilo halitokuwa na matunda yoyote kwa pande zote mbili, ikiwa ni Israel na Palestina, na jambo ambalo linastahili ni kuheshimu kile ambacho kilisainiwa, aidha makubaliano yaliyosainiwa na Umoja wa Mataifa tangu mwaka 1967, na licha ya kwenda kinyume na makubaliano hayo, jambo hilo ndilo ambalo mataifa mengi ulimwenguni yanaunga mkono azimio hilo la Umoja wa Mataifa liweze kuheshimiwa, huku mara kwa mara Israeli ikinyoshewa kidole cha lawama kutuhumiwa ya kwamba ndio huwa ikikeuka makubaliano yaliyosainiwa mwaka 1967. Ni pendekezo hilo la rais wa Marekani kuhusu Wapalestina ukanda wa Gaza kupelekwa nchini Misri na Jordan. Unasemaje kuhusu pendekezo hilo la rais wa Marekani? Tuachie mtazamo wako.